Tunaposema ya kwamba kila utumishi una malipo yake, lakini pia kwa wakati wake, maana yake ni maneno mawili tofauti. Kila utumishi una malipo yake, lakini kwa wakati wake. Nataka nikwambie katika hii dunia, hata watu wanaomtumikia shetani, hata watu wanaojitoa katika mambo ya kudanga, hata watu wanaojitolea katika mambo ya kupoteza muda, kuna malipo yake. Unaweza ukafika mahali ukawa baba, unaweza ukafika mahali ukawa mama, ukawa ni baba ambaye huwezi kujua wajibu wako. Maana yake badala ya kujukumika katika majukumu ya familia yako, unajukumika katika kucheza ludo, unajukumika katika kuvuta bangi, unajukumika katika kulevi, unajukumika katika kudanga. Nataka nikuambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, kila kazi chini ya jua ina nini? Ina malipo yake. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ukipanda haba utavuna nini? Haba. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kila utumishi hapa chini ya jua una malipo yake. Na ndio maana wengine wanakuambia ya kwamba hata kama ukawa ni kijana una tabia ya kupoteza muda, wenzako wako kwenye harakati ya kwamba ninamtaka Bwana, ya kwamba ninakwenda shule, ya kwamba ninaendelea kuomba, ya kwamba ninataka Mungu asimamie mipango yangu. Wewe unapoteza muda tu, unacheza solo, unacheza pool. Unasikia? Cheza pool, kazi kuinama inama, malenga, cheza pool. Kila kazi ina malipo yake hapa chini ya jua. Unaweza ukasema, mchungaji, mbona unaongea maneno magumu? Acha nikwambie, wewe jifanye msela tu mwanangu, hata wasela wanazeeka. Ndio maana wewe kijana wa House of Prayer, wakati unapata nguvu za afya, huna malaria, huna ugonjwa wowote unaokusumbua, una afya, chapa kazi. Kwa sababu mtu huwa anatafuta pesa au anafanya kazi wakati ana afya, ili siku ukiumwa pesa zako ulizozitafuta wakati una afya zikusaidie. Nigonge nisigonge, lazima ifike mahali twende sawa. Tukienda sawa sisi sio wa kawaida. Alo, sema mimi sio wa kawaida. Unajua kuna umri ambao mtu anatakiwa afanye mambo. Alo, kuna umri ambao lazima ufanye mambo. Tutaanza kukuona nyumbani wakati kijana umeenda kubeba zege, umeenda kujituma, alafu nakuja mwanangu na kipande cha sangala ya kwamba ninapeleka wa nyumbani wazazi wangu wanywe supu. Halo, nasikia mama anaanza kusema kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Sikia, huyu ni kijana kabisa. Baba anaanza kujivunia, anasema kweli nimezaa jembe. Lakini vijana wa leo atakwambia mimi mimi sina kazi, mimi sina kibarua. Nataka nikwambie hivi, kibarua unacho, sema unacho. Mimi mtu akiniambia hakuna kazi namuona kama chizi. Sema chizi. Hivi kazi hamna? Kazi hamna. Wewe kijana una nguvu ya kutafuta, ya kulima, ya kutengeneza hata kibustani. Kilimo cha miezi mitatu angalau kikutolee matokeo ya mahindi. Unatumia nguvu zako, lakini nguvu zako zote Zinakuwa hazitoi matokeo yaliyo mazuri, hazitoi matokeo yaliyo mazuri. Hata binti unajitahidi kutafuta kibarua, kinapatikana, unapata 500,000. Katika ile 500,000, badala ya kusema kwamba nifanye sasa ujasiriamali, unaenda kununua simu ya 400,000. Simu ya laki ngapi? 400,000. Yaani maana yake huyo ni amnazo. Mimi sina kazi na simu ya milioni. We chizi, wewe unanisikiliza, wewe mwehu mzima. Lazima ifike mahali kila mmoja ajue ya kwamba kila kazi unayoifanya, nataka nikwambie, ina matokeo yake, na kila utumishi una malipo yake, tena papo kwa papo. Ukisema mimi ngoja nijirahisishe mwanangu, nifungue kaduka kakudanga, maana yake utapata malipo yake. Siku moja utapata hepatitis C, utapata hepatitis B, mwisho wa siku utapata na ukimwi, utakuwa huna dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Nigonge nisigonge? Lakini katika House of Prayer mimi ninawatamani mtu wa Mungu, ninaona majitu katika